Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mkurugenzi wa TCRA Dr. Jabiri Kuwe Bakari ameeleza mwenendo wa sekta ya mawasiliano katika kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka 2023. Kwa kueleza umuhimu wa taarifa za takwimu, amesema umuhimu wa taarifa za takwimu za mawasiliano ni kusaidia umma kupata fursa za mwenendo wa sekta kwa ujumla na hivyo kuwezesha kuchukua hatua stahiki katika utumiaji wa huduma za mawasiliano. Pia kuhakikisha sekta ya mawasiliano inatoa mchango katika maendeleo ya nchi.
Hii ni taarifa ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2023-2024 ambayo ni kati ya Julai na Septemba mwaka wa 2023. Kama mnavyokumbuka, kazi ya mamlaka hii ni kusimamia sekta ya mawasiliano ambayo ina sekta ndogo tatu: mawasiliano ya simu na internet, mawasiliano ya utangazaji, lakini pamoja na eneo la postal na courier services. Sekta yetu, sekta ya mawasiliano ni sekta wezeshi, ni sekta ambayo inawezesha sekta zote za uchumi, sekta ya fedha, sekta ya kilimo. Mliona last time tulikuwa tunazungumza masafa yanayoweza kufanya kazi kwenye 5G, matumizi yake makubwa sana ni kule kwenye kilimo, kwa mfano kwenye drones, umwagiliaji, kuweka mbolea na kadhalika. Kwa hiyo ni sekta wezeshi kwa maana ya kwamba ni ya msingi sana na inawezesha karibu sekta zote za kiuchumi. Lakini pia ni sekta ya kimkakati. Sorry. This way.
Samahani kidogo, tuweke nani nzuri.
So sorry. Sawa. Sawa. Okay.
Sorry, kiti tunaweza tukakigeuza kidogo hapo sawa.
Mnajua
Kwa hiyo aangalie pale, si ndio?
kamera zenu ziko nyingi sana.
Sorry for interference.
Sawa. Kwa ni sekta ambayo ni msingi wa maendeleo ya uchumi wa kidijiti na ambao ni kwa ngazi zote, ngazi binafsi, ngazi ya kaya, ngazi ya taasisi na ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo nitatoa muktasari mfupi sana ya mambo muhimu ambayo tumeyaona kati ya Julai na Septemba, lakini mambo mengi au data nyingi mtazipata kwenye taarifa yetu ambayo iko kwenye tovuti tayari. Labda nianze na eneo la simu. Kumekuwa na ongezeko la laini za simu hadi kufikia milioni 67.12 kutoka laini milioni 64.01 mwezi Juni. Ili ongezeko ni sawasawa na asilimia 4.86. Na ni ongezeko ambalo laini zetu za simu kama tunavyojua kwenye makampuni yetu sita haya ya simu, yani Airtel, Vodacom, Halotel, TTCL, Tigo pamoja na Smile. Lakini kwa upande wa internet, takwimu zetu zinatuonyesha kwamba hadi kufikia mwezi Septemba tumekuwa na watumiaji takriban milioni 34.469 ikifananishwa na watumiaji ambao walikuwa milioni 34.047 mwezi Juni. Hii tafsiri yake inawezekana pia ni kutokana na kuongezeka kwa maudhui ya Kiswahili mtandaoni. Lakini upande wa vikoo tunafahamu kwamba tunapotoa huduma zetu za mawasiliano tuna katika miongoni mwa rasilimali ni pamoja na vikoo, yani .tz. Hivi navyo vimeongezeka hadi kufikia 28,601 mwezi Septemba ikalinganishwa na 28,007, samahani, 28,076 pale Juni, yani ongezeko kama la asilimia 1.19. Lakini tukiangalia takwimu tunazoziona kwenye masuala ya kifedha, yani zile takwimu za miamala ya fedha ambayo inapita kwenye huduma za simu, maanake kuna mingine inapita kwenye benki, hiyo hatuoni huko, ila tunaona ambazo zinapita kwenye mitandao yetu ya simu. Hizi zimeongezeka, hizi account zile za pesa zile Tigo Pesa, Voda Pesa na nini zimeongezeka kutoka milioni 47.275 hadi kufikia milioni 51.36 mwezi Septemba. Hii ina maana ni ongezeko la asilimia 8.7. Na katika ongezeko hili idadi ya miamala ya kifedha Kwenye line za simu imeongezeka kutoka milioni 420.6 katika kipindi cha mwezi Juni hadi kufikia milioni 422.39 mwezi Septemba. Kwenye sekta ndogo ya utangazaji, hapa pia tunaona visimbuzi vilivyokuwa hewani kwa mwezi Septemba vimefikia milioni 3.63 ikilinganishwa na visimbuzi milioni 3.34 mwezi Juni, ambapo kati ya hivyo milioni 1.789 ni vile vya kidijitali kwa mfumo wa television za utangazaji na mitambo ya ardhini, yani DTT, na milioni 1.8 ni mifumo ya satellite. Lakini pia tunaona ongezeko hili kubwa ni katika mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Arusha, Mwanza, na kama mtakavyoona pia kwenye details zetu kule kwenye takwimu ambazo nimesema tayari ziko kwenye website. Lakini tukiangalia sekta ndogo ya posta, tunaona pia huduma za vipeto katika mwezi Julai hadi Septemba vimekuwa 282,169, na tumepokea vipeto 107,147 kutoka nje. Mtaona kwamba eneo hili hapa ndilo ambalo linachagiza na kuongeza ukuaji wa uchumi wa kidijiti, hasa tunapokuwa tumemaliza process ya kama unaagiza kitu mtandaoni na kadhalika. Sasa nizungumze kidogo kuhusu ubora wa huduma za mawasiliano. Katika kipindi hiki cha kuanzia Julai hadi Septemba tulifanya pia ukaguzi wa ubora wa mawasiliano sehemu mbalimbali, na tukianza na mawasiliano kwa njia ya simu, tumefanya ukaguzi kwa makampuni yote sita, na hasa tumefanya ukaguzi katika maeneo 17, yaani Arusha, Ilala, Kigamboni, Kinondoni, Temeke, Ubungo, Dodoma, Iringa, Mara, Morogoro, Mwanza, Njombe, Pemba, Ruvuma, Singida, Tanga na Unguja. Nchi yetu ni kubwa kidogo, kwa hiyo katika kila kota huwa tuna angalia eneo la kwenda kupima ubora wa mawasiliano. Matokeo ya kina kabisa ya ubora wa mawasiliano pia nayo yako katika taarifa yetu ambayo nimesema iko kwenye tovuti. Lakini pia tunapotoka site kupima ubora wa mawasiliano na tunapopata zile details, huwa tunakaa na watoa huduma na kuzungumza jinsi ya kurekebisha na kuboresha maeneo ambayo yamekutwa yana matatizo. Lakini pia katika eneo la utangazaji kumekuwa na kazi ya kufuatilia maudhui ya redio na television ili kuhakikisha kwamba watoa huduma wanarusha maudhui yenye ubora na yanayozingatia sheria, kanuni na miongozo. Na kwenye eneo hili takriban watoa huduma 80 wamekuwa wamekutwa na matatizo mbalimbali au makosa mbalimbali ya hapa na pale katika shughuli zao za utangazaji au wa kutoa maudhui, na hatua mbalimbali zikihusisha maonyo na adhabu kwa mujibu wa sheria zimekuwa zinafanyika au zimetolewa. Lakini vile vile kutokana na hali ya maudhui kwenye mitandao yetu lakini na vyombo vyetu kuwa hapo siku za nyuma imekuwa na changamoto ya kutokuwa na maudhui yetu ya ndani, mamlaka ikishirikiana na Wizara ya Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ilikamilisha pia utaratibu maalum wa kuandaa vipindi vya maadili ambavyo vitarushwa na kutangazwa katika vituo vyetu vya wilaya, vile vituo vidogo vidogo vya redio. Mpango huu umelenga kushirikisha na kutumia vyombo vya utangazaji vilivyo kwenye maeneo ya wilaya kutoa elimu na kujenga jamii inayozingatia maadili, mila, desturi na utamaduni wetu wa Kitanzania. Kwa Kwa hiyo utakuta kwamba kwenye vipindi vyetu siku za nyuma tumekuwa tuna matangazo au maudhui mengi ya kutoka nje. Kwa hiyo tumejaribu sana kushughulika au kufanya kazi kwa karibu na wadau mbalimbali kuona kwamba maudhui yetu ya Kiswahili na ambayo yanafuata mila zetu na desturi yanazidi kuwa mengi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.